Wasimama madhabahuni
Sana mpaka sasa hivi hawajarudia tena.
Ila wataalamu.
Ni ndani ya msitu wa Ihila katika kata ya Buhongwa jijini Mwanza wenye ukubwa wa hekta 6.7. Wafugaji wa nyuki wakijiandaa kuingia katika msitu huu wenye zaidi ya mizinga 100.
Ukimya huu ni kwamba tuko ndani kabisa ya shamba la kufugia nyuki chini ya kikundi cha Ihila kilichoko mtaa wa Ihila katika halmashauri ya jiji la Mwanza nchini Tanzania. Kikundi hiki ambacho kimejiunga kwa pamoja kwa takribani miaka 7 hii sasa kipo hapa kikifanya kazi ya kufuga nyuki kwa ajili ya uzalishaji wa asali.
2013 wakianza ufugaji wa nyuki ili kupata asali. Joseph Mbina Maswa anasema wamekuwa wakivuna asali kutokana na shughuli hii.
Kwa mavuno kwa kila mwaka huwa kunatokana na nani? Na hali ya hewa, kwamba kama mvua zimenyesha vizuri na maua yakawa mengi, ndio tunapata asali ya kuweza kuwa ya kutosha. Kama ni hali nzuri ya hali ya hewa yakawa maua mengi, huwa tunavuna mpaka lita 80 za asali.
Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2019 ya shirika la chakula duniani FAO, Tanzania ni mzalishaji namba 2 wa asali barani Afrika baada ya Ethiopia. Mbali na asali, ziko bidhaa nyingine zinazotokana na ufugaji huu.
Nta. Hii nta inauzwa. Sasa nta hii inatumika kwa kazi mbalimbali. Inatumika kwa ajili ya kutengeneza sabuni, inatumika kwa ajili ya kutengeneza hizi mafuta au cosmetic, lakini inatumika pia kwa ajili ya kutengeneza gundi na inatumika kwa ajili ya kutengeneza dawa ya kung'arisha viatu, na hata kwa mafundi ujenzi wanaitumia kwa ajili ya kuziba nyufa mbalimbali kwenye majengo.
Uzalishaji wa asali unahitaji tahadhari nyingi ili kuwaepuka nyuki walio ndani ya mzinga. Nchini Tanzania kumekuwa na hamasa kubwa ya kuhimiza watu kujiunga na shughuli za ufugaji nyuki na biashara ya asali.
Kama tukipata mfadhili yoyote anaweza kutusaidia, maana ile mizinga ina gharama kubwa, ile ina 120,000 mpaka na 50,000 mzinga mmoja. Sasa kama tukipata wafadhili wanaweza kutuwezesha tukatengeneza mizinga hiyo ya kibiashara, ndio tunaweza kupata asali nyingi ya kutosha.